Unatakiwa ujihisi kwamba umeshiba, kwa sababu maneno nitakaenda kukupa hapa, mimi sio padri, lakini ni kijana mwenzio tu na kumotivate wewe uweze kuenda na wewe juu. Anakwambia pia unapaa kama sijui anatumia lugha gani ile, unakuwa unapaa hivi like anyway, hivyo hivyo. Nimpongeze Zahara. Zahara ni binti ambaye anajitahidi kujikwamua na kuwakwamua vijana wenzie, kuamua kufungua ofisi ya Kijiwe Kipya. Leo Kijiwe Kipya kimefunguliwa ni tarehe 4, sio? Tarehe 5, sio? Saa mwezi wa 4. Mungu amjalie Zahara na vijana ambao watakuwa wakimsupport kwa nia moja ama nyingine, kwa sababu angeamua tu kukaa tu na kufanya ofisi ya vitu vingine ambavyo vinaendelea hapa mjini, si ndio? Lakini ameona ataka kushare na nyinyi na kusaidiana. Kazi sasa hizi ni ngumu. Amesema unaweza kuwa na CV zako nyingi, lakini watu sasa hivi hawahitaji CV. Utasoma mpaka utanyooka. Lakini watu wanataka kuona wewe una creativity gani kichwani kwako. Juzi kuna dada moja anapitaga pale mtaani kwangu, amebeba tenga kubwa, kabeba chupa za uji kama 6, ana mtoto mgongoni. Nilitamani nichukue ule uji, niliwapa wale mafundi wangu, lakini nikaona bado upo uji mwingi. Yaani nisimpe tu zahma. Akaniuliza kwa nini Shishi unafanya hivi? Nikamwambia nakuonea huruma huyu mtoto unambeba mgongoni. Alafu hii biashara yako ni shilingi ngapi unapata kwa siku? Akaniambia nikiuza nikimaliza kikombe cha uji unaoja shilingi 500. Nikiuza nikimaliza uji napata 30,000. Umenielewa? Uji natengeneza kwa shilingi 10,000, sukari na uji wa ngano na ule wa mapande. Nikamwambia sasa mimi nakupa 50,000. Hebu njoo baada ya wiki niambie una biashara gani unaifanya. Tulichukua ule uji mpaka dakika uji mwingine bado upo kwenye chupa. Nikamwambia rudi afu niambie kama umepeleza unataka kufanya nini. Kaja leo kabla sijaja hapa. Kaniambia nataka nifanye biashara kama yako ya chakula. Nikamwambia safi. Eneo nataka kufanyia ni lipi? Akaniambia pale pale nyumbani kwetu kuna sehemu anauza chips na mimi nimeongea na mwenye nyumba yangu anipe kisehemu niweke hata meza. Nikamwambia hiyo ni sawa. Masufuria unayo nyumbani kwako. Unayoyapikia wewe ndio wapikia wateja wako, sababu ukipika lazima utakula, si eti? Kwa hiyo dada ameondoka na mtaji wake ni 30,000, kamuongeza 20,000, leo kaja nikampa 70,000. Sio umeelewa? Ameanza biashara yake ya chakula pale kwake. Umenielewa? Sasa nasubiri majibu yake. Sasa hizi nisimuone tena barabarani, nimempunguzia mzigo kwa ajili ya yule mtoto. Anamteseka na mtoto na chupa kichwani, ni mateso makubwa, lakini yule ni mwanamke ambaye ameonyesha uthubutu. Sasa unakaaje nyumbani wewe dada hivi, mabinti wazuri, unamchosha mama yako kila siku akununulia umeme chumbani, wewe una kazi ya kuamka, upo tu Instagram umwangalie sijui Wema amefanya nini, sijui nani kafanya nini. Unapoteza ile bando lako, lile bando ambayo vocha unaiweka, ile hela itunze. 1000 mara mwezi ni shilingi ngapi? 36,000. Haya, tufanye bando la haraka haraka ni shilingi 2000. 2000 mara mwezi. Yaani usiweke tu, usiingie Instagram. Afu ile lako nunua hata nenda vijola Kariakoo kanunue vijola. Kijola kimoja bei ya jumla inauzwa shilingi 5500 au 5500, 5500, 4500. 4,400, kumbe unajua. Sasa 4500 unauza kijola 8000. Unapata faida? Si unapata faida? Sasa ile hela ambayo unaweka wewe bando, kwa nini usifanye biashara? Kwa nini? Ukafanya biashara yako nitangaza Instagram, nifuate mimi. Shishi, mimi nataka unisaidie, nisapotie tu, nitangazie biashara yangu, mimi nakutangazia. Kweli kabisa, upate support. Lakini usije ukaniambia kwamba eti dada mimi naomba kazi, kazi, kazi gani? Yoyote tu. Sio kweli. Ina maana hujajipanga. Lengo langu ni kwamba tuinuane sisi wote katika nyanja tofauti. Mimi napenda kuona kina dada wengi wana grow kiuchumi kila siku. Nimependa dada unaweza kuwa MC mzuri sana. Nimeona kila ukiongea una smile. Hiyo ndo kazi ya MC inatakiwa kuwa. Hata kama umegombana na boyfriend wako nyumbani, hasira za boyfriend hautakiwi kuzileta kazini kwako. Ukishamaliza ile kazi, nuna. Sasa watu kwa sababu wamekulipa hawana habari na kwamba umekasirika au umefanyaje bwana akakuchosha, Wewe ukifika, yani nimekupenda tangu na kuona unaongea na MC mwenzio anakuchangamsha hapa. Mmekutana vizuri. Siku nikiwa nafungua Shish Food mpya Ijumaa ijayo nitawaalika.
Safi.
Tafadhali Zahara, naomba hawa watakuwa MC zangu wakikaribisha wageni.
I say umetisha.
And
Yes, now you are speaking English now.
no problem.
Okay.
Tunapambana sana. Lengo ni kuinuana kama tunavyosema. Mkisikia mkutano kama hivi, wala una sababu ya kukata tamaa. Huwezi kujua unaweza kutokea wapi na wakati gani. Kina mama, wasaidieni waume zenu. Siku hizi wanaume wanaogopa kupata wanawake wamekaa tu nyumbani. Jishughulishe. Choma hata vitumbua. Mimi nilikoanzia ni mbali sana jamani. Tukianza kutoleana story hapa ni nyingi mno, ila tu mimi ni mwanamke kweli, sio uongo. Yaani sijawahi kulala kwenye maisha yangu. Mpaka marehemu Ruge alikuwa anakwambia ndoto ya ukweli ni ile ambayo inakunyima usingizi na hauwezi kulala. Utalalaje wewe kama bado hujatimiza jambo lako? Umeelewa? Kwa nini ulale? Unalala vipi? Mimi nashangaa mtu nampigia simu, yaani nimelala saa 6. Saa 6 umelala? Huyu Bakhresa mwenyewe ni tajiri, lakini 11 kamili yuko macho. Wewe una 100 kipande unalala mpaka saa 6. Jamani, ni kweli?